Mambo vipi? Kama bado hujasubscribe akaunti hii, naomba ufanye hivyo. Watu wengi sana wamekuwa wakijiuliza ni jinsi gani unaweza ukajiunga na Freemason. Sasa leo nataka nikuambie vitu ambavyo vya muhimu unavyotakiwa uvijue kabla hujajiunga Freemason, au tuseme vitu vichache vya kuvifahamu kabla hujaingia Freemason. Kwanza, kitu cha kwanza kabisa, lazima kwanza ukutane na mtu ambaye yuko Freemason uso kwa uso. Sasa hii tunafahamu kwamba hapa Tanzania kumekuwa na matangazo mengi kwenye mbao mbalimbali, kwenye nguzo mbalimbali, mtu anaandika karibu Freemason. Wale pale ni matapeli na hakuna system kama hiyo. Au hata ukikuta mtandaoni kwamba wanakuambia ujiunge Freemason, ujue hiyo ni utapeli. Hakuna system ya Freemason ambayo inakuruhusu wewe ujiunge kupitia sehemu zote hizo, tofauti na kwenda sehemu yenyewe. Sasa kama uko Dar es Salaam unafahamu jengo la Freemason Hall liko pale Posta. Ukienda lazima utalikuta pale, utaingia utamkuta muhusika. Au kama utashindwa kwenda, maanake ukitaka kuingia Freemason lazima ukutane na mtu ambaye yuko Freemason. Huyo mtu anaweza akakujoin au akakupeleka pale kwenye Freemason Hall au kwenye uongozi akakupeleka pale. Lakini kuna vigezo kwanza vya kujiunga Freemason. Vigezo kuna vinatofautiana. Nchi zingine lazima uwe na miaka 21, nchi zingine lazima uwe na miaka 18 na kuendelea, nchi zingine lazima uwe unajitegemea, nchi zingine uwe mwanaume tu, ndio maana uwezo Freemason wanawake wachache sana na vitu kama hivyo hapo. Lakini ukishaenda Freemason kuna vitu vingi vinaendelea pale. Kama mtu atakupeleka au utaenda mwenyewe, cha pili kitakachofanyika ni kwamba utajaza form. Lazima ujaze form kwamba unataka kujiunga. Lakini ukishajaza hiyo form ya kutaka kujiunga, fomu hiyo haimaanishi kwamba umeshajiunga moja kwa moja. Kuna watu wanasema member of lodge. Sasa achana na lodge ile ya guest house. Kuna lodge ile ambayo ni ile cabinet la watu ambao ni wakubwa pale Freemason. Hapa ndo unakutana na kina Grand Master na watu wengine. Watakaa wanaanza kuangalia, wanakutathmini, je, unafaa na utafanyiwa interview kadha wa kadha. Wanakutathmini, unajua je, unafaa kuwepo Freemason au vipi? Lakini baada ya hapo wanakupigia kura. Katika kupigia kura kuna boksi wataingiza vimpira vyekundu, vyeupe na vyeusi. Vyeusi maana yake umekataliwa, vyeupe maana yake umekubaliwa. Sasa kikiingia kimpira cheusi hata kimoja tu unaweza ukakataliwa, lakini ni mara chache sana mtu kukataliwa kujiunga Freemason. Lakini pia kitu muhimu watataka uwe, lazima uwe unaamini kuna supreme being, yani kuna nguvu fulani ambayo ina control ulimwengu, kama ambavyo Wakristo na Waislamu wanaamini kuna Mungu. Lazima na wewe ukiwa Freemason unaenda kujiunga, lazima ujue kwamba hata kama unaamini Mungu wa Kristo, lazima useme kwamba naamini katika Mungu. Hapo ndipo unaweza kujiunga. Lazima uwe unaamini kuna nguvu fulani katika ulimwengu. Lakini pia baada ya hapo sasa ndo unaweza ukapitishwa kwenye stage tatu, kwenye degrees tatu. Unapitishwa kwenye interview ya kwanza, unapewa maelekezo ya pili, ya tatu, kuna degrees tatu. Ukishafika degree ya tatu ndio unakuwa unaitwa Master Mason. Hapo umequalify sasa. Hapo unaweza ukawa unajiunga na labda ukataka Freemason uingie kwenye Freemason wachekeshaji, Freemason wanamuziki, ukaingia kwenye Freemason wafanya biashara. Ndio hapo unakuta mtu anapata pesa nyingi sana, anakuwa anafahamika sana, anakuwa ameshafika kwenye stage ya Master Mason. Sasa vitu kama hivyo ni vichache tu unatakiwa uvifahamu kuhusiana na kujiunga na Freemason. Haiwezekani kujiunga Freemason kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Ili kuweza kupata ujanja mwingi au kuweza kupata idea nyingi kuhusiana na vitu mbalimbali, sio Freemason tu. Tafadhali naomba usubscribe account hii, lakini pia usiache kutoa comment yako. Na tafadhali wale mnaosema kwamba mnatoa namba ili niweze kuwaunga Freemason, mimi sihusiki na hayo mambo. Mimi ni mchambuzi na ni mfuatiliaji tu wa vitu kama hivyo, na ninashare na nyinyi kile ambacho nimekiona.